Kwamba moyo ni kiumbe pekee, kitu pekee katika maisha ya binadamu. Pia kwako mimi ni mfinyu sisimizi. Mimi si kitu kwa kila kitu, bali mimi ni mtu baina mtu na mtu, na mtu mwenyewe ndio wewe. Nashindwa kutambua tatizo ni nini, nashindwa kuelewa kosa langu ni lipi. Azizo wangu, mpenzi nikupendaye, kitu gani nikufanyie utambue kama nakupenda? Napenda kusikia kauli yako kutamka. Napenda kujua uchungu wa moyoni mwako ni kitu gani. Nieleze, nitambue ni nini, sababu ni nini?
Ni mara ngapi nakwambia usiambatane naye?
Hapana, hapana, ni gita langu hili, ala zangu zinavutia wengi. Kaniomba nipigie ala zangu anavutiwa nazo. Nikaona sio mbaya, mimi sikuwa mimi si mchoyo. Nikamfundisha, sasa shangaa kufundisha kwangu ndo kumekuwa kama ni jukumu ndani ya moyo mwangu.
Kwa nini mara zote Yaani kwa sababu unajua tutakuja. Yaani kwa hivyo nikwambia habari za kwetu umekataa kabisa kwa sababu ya mwanamke, si ndio?
Hapana, naomba nivumilie tu mpenzi wangu mpaka unajua hali yangu mimi. Maisha yangu ni ya chini. Ingekuwa maisha yangu mimi hali ya mimi hata leo mimi ningeenda, hata sijui ningeenda. Ila sasa nashindwa. Ila tunaomba kutoka kwako mpenzi. Ndio nisikie kauli yako. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Tafadhali.
Kumbe unafanya ili ujue kwamba kuna msamaha.
Hapana. Mimi sio ni kosa langu, ndio maana ni kitu kosa langu. Lakini sio ni kosa langu. Yaani kupiga gita kwangu ndio imekuwa kama nimejihukumu kwenye mahakama yako. Naomba nisamehe. Na kuwa na utu mpenzi wangu. Tambua tulipotoka. Sawa. Nisamehe. Mimi ni binadamu, makosa ni sehemu moja ya maisha.
Kumbe makosa yaani unafanya makusudi kwa sababu unataka msamaha, si ndio?
Hapana, siwezi kurudia kweli, siwezi kurudia mpenzi wangu. Naahidi kweli siwezi kurudia kabisa. Kabisa.
Lakini utarudia.
Fanya chochote. Fanya chochote, mimi niko radhi, fanya chochote. Nifanye chochote, yaani siku yote tukiniona au sehemu yote utakaponiona mimi nifanye vitu tofauti. Naomba wako mpenzi Azizo. Sasa
Naenda. Ini la shangia la la, Try do recipe lo bakala bau, o fata fana o barbara fanise, anua edu famoje tina bis. Na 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 na. Tayari.
Mpenzi wangu.
Just nipe mimi jamani.
Sasa sikia.
Tuanze
Unanipa raha. Sasa mbona kimya kimya kama bubu?
basi nataka kuondoka jamani, kushika mkono tuendelee kuimba. Wewe twende. Na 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 na.
Nafurahi kwa ujio wako Nyangi, na pia nikushukuru kwa sababu umenisikiliza na kuamua kuja huku. Na sijui hapaja kusumbua sana kupafahamu.
Hamna.
Okay. Nyangi, mimi nafikiri tusipoteze sana muda. Nyangi, wewe ni msichana ambaye kiukweli kwa haraka haraka naweza nikasema wewe ni msichana ambaye unatengeneza shoti kwenye moyo wa mwanaume yoyote. Nyangi, na nahisi mwanaume huyo ni mimi hapa. Nyangi, unajua umenitengenezea kitu ambacho kiukweli tangu siku nilipokuona umenitengenezea kitu kimoja adimu sana katika maisha yangu, na ndio maana leo niko hapa kuweza kukuplease na kukuomba. Na tafadhali naomba uwe wangu. Nyangi, mapenzi ni tunu inayoanzia ndani ya sakafu ya moyo. Nyangi, mimi ni mateka Nyangi. Tafadhali naomba uniokoe kama Masia alivyomuokoa yule binti malaya aliyeenda na kumpigia magoti na kumpangusa kwa nywele zake safi miguu ya Yesu. Naomba uniokoe kwa njia hiyo.
Raimu, mimi nimekuelewa vizuri maongezi yako, nimeyasikia, lakini sina budi kukuambia ukweli kwamba mapenzi yangu, mahaba yangu yameshazikwa na mwanaume wangu nilikuwa naye hapo awali, na endapo nitakwambia nakupenda, Raimu, nitakuwa nakudanganya.
Ni kweli unanikatili namna hii? Lakini mbona unanichinja bila hata dua Nyangi? Kwa nini unakuwa mkatili kiasi hichi?
Hata hivyo mimi muda wangu hauniruhusu kuendelea kukaa hapa kwa sababu mambo mengi sana bora sikwambia
Nyangi, tafadhali. Nyangi. Habari yako? Nyangi, tafadhali. Mbona kila unaponiona tu unanikimbia kimbia?
Sio kama nakukimbia. Huwa namuuliza kwa sababu tuko kwenye foleni sana. Sasa kuongea na nje jamani.
Hapana Nyangi, sio kweli. Kwa sababu sikia, yaani mimi nimetoka huko tangia nilipotoka huko, nimefika hapa nimekuona Nyangi, ili niweze kuzungumza na wewe japo kidogo.
Lakini nishakusalimia.
Eh?
Nishakusalimia au nataka hapo nataka nini? Kuondoka nini
Nyangi, tafadhali, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba kitu hichi kimoja tu. Hem, jaribu kunielewa, jaribu kuelewa hisia zangu kwako. Labda siku moja hata mimi naweza nikakupenda. Tafadhali, naomba na kuomba. Tafadhali, nakuomba. Hem, jaribu kuelewa hisia zangu Nyangi.
Sio kama nakukimbia Raimu. Mimi hapa nimeenda hapa kwamba nimeagizwa. Alafu nakulazimisha mbele za watu, mimi nashindwa kukuelewa kwa sababu gani unazimisha mbele za watu kama hivi jamani.
Yo. Nyangi, somebody told me about that. Unajua kuna wanaume wengi sana huwa wananiambia kwamba kuna wanawake siku hizi unaweza kumpenda kwa dhati, kwa moyo wako wote, lakini akawa haelewi kitu chochote.
Basi angalia mazingira Rahim jamani, hapo tuko sokoni, kila mtu maana anatuangalia sisi. Jamani, hata kama urafiki sio hivyo Rahim. Angalia jamani, hata mpaka watoto.